Kichwa cha habari kinasema mtu yeyote asidumu katika fundisho la neno la Mungu hana Mungu. Zaburi 119 mstari wa 11. Tusome hapo tuendelee.
119 mstari 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
nisije nikakutenda dhambi.
nisije nikakutenda dhambi. Bwana apewe sifa. Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu tumelisoma hapa na watoto wako wamesikia. Katika jina la Yesu, Roho wa Bwana, tunaomba fadhili ya neno hili ukapate kusema na kanisa lako kupitia kinywa chako katika jina la Yesu, amen. Sema amina tena. Daudi anasema ya kwamba moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Dhambi. Ni kumaanisha mtu ambaye hana neno la Mungu ndani yake, hana fundisho la neno la Kristo ndani yake, huyo mtu atatenda dhambi, kwa sababu hakuna kinachomzuia, hakuna kinachomwambia kwamba hiki unachotenda ni dhambi. Halo, hakuna kinachokwambia kwamba hiki unachofanya ni dhambi. Kwa hiyo Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kumbe, kama hauna neno la Mungu ndani yako utatenda dhambi, na ukishatenda dhambi, Biblia inasema dhambi ni uasi. Sema dhambi ni uasi. Rudia tena, sema dhambi ni uasi. Maana yake ukiwa ndani yako huna neno, maana yake kuna dhambi ndani yako, na kama ndani yako kuna dhambi, wewe unaitwa nani? Muasi. Kwa hiyo Daudi anaeleza namna ambavyo ameliweka neno la Mungu ndani ya moyo wake. Moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen. Kwa hiyo mtu yote ambaye hapendi kuhudhuria fundisho la Kristo, hahudhurii mafundisho ya Mungu, hasikii, hana muda wa kulisikia neno, hana muda wa kusoma neno la Mungu, hana muda wa kulitafakari neno la Mungu, mtu huyo ni rahisi sana kutenda dhambi, na Biblia inasema dhambi ni uasi. Yesu Kristo ambaye ni Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, alipokuwa pale mlimani kwenye maombi ya siku 40, shetani aliitumia neno. Unaona, niangalie vizuri. Kama huna neno ni rahisi sana kudanganyika, hata kusikia sauti za shetani na ukaziamini, ukafikiri kwamba labda pengine ni Mungu amesema na wewe. Hata kwenye ndoto, kuna watu wengi wamepotoshwa kupitia ndoto na akasema Mungu amesema na mimi, kumbe hata sio Mungu, ni shetani. Kwa sababu ya shetani ametumia sana ndoto kuharibu maisha ya watu. Kwa nini? Mtu aliye na neno ndani, hata akiota ndoto ikiwa ni ya shetani, kwa sababu ndoto yote lazima uipime katika neno la nani? La Kristo. Halo, utakutana mtu atakushauri kitu, utaingia mahali kuabudu, utajuaje hili ni kanisa la kweli? Wakati wanalisema neno utagundua kwamba hapa Biblia inasema Paulo alipokuwa katika kanisa la Waberoya, Biblia inasema wakati Paulo anafundisha, Waberoya wakayachunguza maandiko, wajiridhishe kwamba ni kweli Paulo anachofundisha ni neno la Mungu. Haleluya! Kwa sababu hao watu wa Beroya inaonekana walikuwa ndani yao wamejaa neno la Mungu. Kwa hiyo Paulo alipokuwa anafundisha walijihadhari sana na manabii wa uongo na matapeli ambao leo wameibuka kila mahali. Ni kwa sababu watu hawana neno. Waberoya wakayachunguza maandiko wajiridhishe ya kwamba kweli. Ndio maana ninasema msiamini kila roho, zichunguzeni hizo roho. Unawezaje kuchunguza roho kujua kwamba huyu mtu ni mtumishi wa Mungu na huyu si? Unawezaje kujua? Ni kwa sababu ndani yako unakuwa na neno. Kukiwa neno la Mungu ndani yako, maana yake Roho wa Kristo yuko ndani yako. Haleluya! Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakushuhudia lile neno la Mungu ambalo liko ndani yako, litakwambia huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu ni tapeli na huyu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna wasomaji walikuwa nakutana watu wanasema, unajua bana, siku hizi makanisa ni dili bana. Unaweza siku hizi makanisa ni biashara. Unaweza kufungua kanisa na nini ukapata hela nini, vitu kama hivyo. Sasa watu kama hiyo ndio maana wakifungua makanisa kwa sababu wanajua ni biashara, wakija wanaingiza mambo ya ajabu ajabu, kuuza maji na nini, vitu kama hivyo. Wakati mwingine wanachemka, wanaenda mwisho wa siku wanajulikana, huduma zao zinakufa au vitu kama hivyo. Yesu asaidie sana. Au anajiingiza anakwama, kwa sababu yeye alikuja kutafuta nini? Pesa. Tunapokuambia njoo ibadani, maana yake uje ili upate fundisho. Neno la Mungu likae ndani yako, litakusaidia neno hili kushinda dhambi. Neno hili litakusaidia kumshinda shetani. Biblia inasema shetani akamfuata Yesu, akatumia neno, akamwambia ikiwa ndio mwana Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Lakini Yesu akamjibu katika nini? Neno. Ukilijua neno, Biblia inasema wakati mwingine andiko linaua, lakini roho anahuisha. Mtu ambaye ana neno la Mungu na ndani yake kuna roho. Humu kuna maandiko, usipojua vizuri maandiko ukayasoma na Roho Mtakatifu akakusaidia, mtu anaweza akakupotosha. Watu wanaweza kukupotosha. Ndio maana watu wanasema Yesu alitengeneza pombe na nini, unaweza kukanywa, lakini neno hilo hilo tunakwambia ndani ya pombe kuna ufisadi. Sasa kama tu wanadamu wanapokuambia kwamba ufisadi ni mbaya, ufisadi ni mbaya, wanapiga kelele. Kama ndani ya pombe kuna ufisadi, unawezaje ukanywa pombe ambayo ndani yake kuna ufisadi? Ufisadi ni uovu ambao umepitiliza. Ufisadi ni dhambi au ni uovu ambao umepitiliza. Yaani kama mtu ni mwizi, ameiba mpaka amekomba kila kitu, ndiye anaitwa ufisadi. Kwa hiyo ni kumaanisha ndani ya pombe kuna uovu wa kupitiliza. Ndio maana Biblia inasema mtu anayekunywa kileo hana akili. Akili yake unakuta imechanganyikiwa. Unaweza kukuta mtu ni mtu ambaye pengine ana heshima kabisa, lakini baada ya kunywa pombe anaweza kusema hata mbele ya watoto wake akakojoa, akajisaidia hata ndoto na watoto wake kwa sababu ufahamu hana. Na hata baadaye ile pombe kisha mtoka, hawezi akajua kwamba alifanya. Anaambiwa unajua jana ulifanya vitu gani? Mimi wewe jana ulikuwa unajisaidia ovyo, mimi. Anabaki na aibu. Lakini tena kisha kunywa pombe ule ufahamu unafanyaje? Unamuruka. Unahitaji kuwa na neno la Mungu. Unahitaji, ndio maana tunasema Mkristo wa kweli lazima uwe na Biblia. Unakuta mtu ana simu ya smartphone. Hata kama sio smartphone. Mtu ana simu ya 40,000, 60,000, unashindaje kununua Biblia 15,000? Ni kumaanisha wewe sio Mkristo, hujaamua vizuri kwa Mkristo. Hello? Wewe ni Mkristo, huna Biblia. Hii ndio silaha yetu. Mwanasheria yote mzuri lazima awe na katiba ya nchi. Halo? Bwana apewe sifa. Sasa wewe huna katiba ya mbinguni. Hii ni katiba inatuelekeza miko, taratibu za kuishi duniani kama wasafiri na wateule ambao tunapita katika dunia hii. Paulo anasema sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Sisi sio wakazi wa kudumu. Ndio maana unaona leo mtu akijitahidi kuishi miaka 80, huyu amepambana. Wengi wanaishia 50, 60 kwenda raha, 70 kwenda raha. Wanaofika miaka 100 ni wachache. Miaka hiyo 80 ni midogo. Halo? Bwana apewe sifa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakutaka ndani yako uwe na neno. Siku moja kulikuwa na towashi moja, alikuwa ni Mwethiopia, alikuwa anatoka Yerusalemu kuabudu. Akawa ana chuo, ana Biblia. Kati ile Biblia iliitwa chuo. Chuo. Akawa na chuo anasoma. Akawa anasoma yale maandiko hayaelewi vizuri. Wakati anasoma yale maandiko anatafakari. Alikuwa anasoma kwa habari ya mwanakondoo, sini alienda machinjoni akachinjwa na nini. Sasa akawa haelewi huyu kondoo ni mtu au sio mtu, ni nani huyu kondoo na nini, akawa haelewi. Anatafakari, amezama hapo, anataka kujua habari za huyu kondoo ni nani. Wakati akiwa pale, Roho Mtakatifu akataka msaidie.
Kwa sababu Filipo alikuwa mahala fulani, Roho Bwana akamchukua katika roho, akamchukua Filipo akampeleka mpaka pale alipo hilo towashi, akamwambia umsaidie huyo mtu. Filipo akaingia akamwambia, unaelewa unayosoma? Akasema nitaelewaje nisipofundishwa? Akasema je, unahitaji? Akasema ndio. Yule bwana akamkaribisha kwenye gari yake. Filipo akaingia pale, akaanza kumfundisha Filipo, akaanza kumwelekeza. Mwisho wa siku yule towashi akaelewa, na walipofika mbele, walipokuta maji, akaomba kubatizwa, maji mengi, Filipo akambatiza. Kwa hiyo ukilisoma neno, ukilielewa neno, ukidumu katika fundisho, ni rahisi sana hata kukua kiroho. Ni rahisi sana kugundua kwamba hapa hapana, hapa natapeliwa. Hata kama umesafiri kwa mkoa gani, ukaingia kwenye kanisa lolote, ni rahisi sana kujua kwamba hii injili inahubiriwa hapa hamna neno la Mungu, hapa kuna utapeli. Halo? Amen. Kwa sababu habari ya manabii wa uongo ilishatabiriwa na lazima wawepo. Maana yake wasipokuwepo, ina maana neno la Mungu litakuwa la uongo. Kwa hiyo lazima wawepo ili andiko litimie. Amen. Lazima manabii wa uongo wawepo ili neno la Mungu litimie. Maana yake wasipokuwepo, Mungu ataonekana muongo, na Mungu hawezi kuwa muongo. Kwa Mungu alisema nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo na watafanya na ishara kubwa watafanya. Yamkini hata wateule watapotea. Leo utaona kwa hao wanaotokea manabii wa uongo, wengi wanaokimbia kwenda kwenye wateule, watu waliookoka ndio wanakimbilia hao manabii, vitu kama hivyo. Na kwa nini wanakimbia kwenda? Kwa sababu kabla ya kuokoka watu walizoea uganga, mpaka aambiwe kwamba unajua wewe una shida fulani fulani. Lakini kama ukilisoma neno, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Ukiwa na neno ndani hutaogopa hata kama hujui jambo. Lakini ukiwa unajua pia, Biblia inasema katika ile kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kumbe utajua, kumbe nikimuita Mungu, Mungu atanifunulia mambo ambayo siyajui. Haleluya! Kumbe hata wewe unaweza ukafunuliwa mambo ambayo ulikuwa huyajui. Ukiingia kwenye, ukimuita Bwana utafunuliwa. Sasa watu wengi hawataki kudumu katika fundisho, ndio maana wengi unakuta wanatapeliwa na kitu. Tusome waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi anafanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani yako huna Mungu, umemwasi Mungu. Tusome Luka 2 mstari wa 19.
Kusema, lakini Mariamu
Lakini Mariamu akaweka maneno haya yote
akayaweka maneno hayo yote akiyafikiria moyoni mwake.
akayafikiri moyoni mwake. Haleluya. Lazima uwe na muda wa kutafakari. Kuna watu akishatoka ibadani, akifika nyumbani, hata kama Biblia aliandika notice anatupa hapo. Tena atalikumbuka daftari labda pengine siku ya Jumapili ndiyo anabeba. Kwa hiyo siku hizi tuna watu ambao ni mizezere wa kiroho. Akifika nyumbani anatupa hapo. Anatupa hapo daftari au kama notebook yake anatupa hapo. Hana muda tena wa kupitia. Hana muda wa kuyafikiria haya maneno ya Mungu. Hana muda wa kuyatafakari haya maneno ya Mungu. Biblia inasema Mariamu akayaweka yale maneno ya Mungu moyoni mwake na akayafikiri. Haleluya. Uwe na muda mwana Mungu wa kulitafakari neno la nani? Neno la Mungu. Unapolitafakari neno, Mungu anaweza akasema na wewe. Siku moja nilikupa ushuhuda hapa nikakwambia, wakati fulani nilipokuwa kwenye mateso na nini napitia shida. Wakati mwingine nilipokuwa nawashirikisha watu kuomba, nakwambia wewe hii shida yako haitaisha, nini. Siku moja nikachukua muda, nikajitenga mahali ambapo pametulia kabisa, pametulia, mna kelele. Nikawa nimekaa, alafu nikalala kwenye benchi namna hii. Nikamwambia Baba, naomba useme na mimi. Najua ni Mungu unayesema. Ukilijua neno la Mungu, kuna mahali utakutana na nasema Mungu anasema. Haleluya. Mungu anafanyaje? Huwa anasema. Kuna wakati Mungu alizungumza na Musa, kuna wakati Mungu alizungumza na Elia, kuna wakati Mungu alizungumza na watu mbalimbali. Kwa hiyo utajua kwamba kumbe Mungu anasema. Nikamwambia Baba, naomba useme na mimi. Nikiwa katika hali ya utulivu, nikasikia sauti Akisema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niko ambaye niko, mimi ni Jehova. Haleluya! Shetani huleta matangazo. Kama huna neno la Mungu ndani yako, unaweza ukapotoshwa hata kwenye ndoto pia. Haleluya! Ndoto ya Mungu ikija kwako haitakuvunja moyo. Haleluya! Hata kama ni mbaya, utasikia ndani, manake itakuwa na mlango wa kutokea, itakuwa na majibu, hata kama ni mbaya. Manake lazima utaonyeshwa kuna kushinda. Utasikia sauti inakwambia chukua maombi, fanya hivi, lakini ya shetani itakuvunja moyo, utaona huwezi kuendelea, huwezi kufanya hivi na nini. Kwa hiyo watu wengi wamevunjwa moyo kupitia mandoto, kwa sababu hawana neno la Mungu ndani. Unahitaji kuwa na neno la Mungu ndani yako. Amen. Unahitaji kuwa na neno mpendwa. Neno la Mungu ni Kristo. Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe neno ni Mungu. Sema neno ni Mungu. Hebu tuangalie Yohana Mtakatifu sura ya kwanza.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa nani? Neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu, ehe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Yes. Ehe.
Vyote vilivyofanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
Ndiyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwako uzima,
Ndani yake ndimo ulikuwa nini? Uzima. Ehe.
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya nani? Ya watu. Sema amina. Biblia inasema kumbe Daudi anaposema ndani mwangu nimeliweka neno, kwa ni kumaanisha kama huna neno la Mungu ndani yako, wewe huna Mungu. Naendelea vizuri? Kama huna neno la Mungu ndani yako, wewe huna Mungu. Sikiliza Biblia inavyosema. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kule Daudi 119 mstari anasema ndani yangu nimeliweka neno lako nisikafanyeje? Nikakutenda dhambi. Sikiliza, huwezi ukashinda dhambi kwa akili yako. Walikuweko watu wenye uelevu kuliko wewe, akina Hawa, lakini walifeli wakaanguka katika dhambi. Unahitaji Mungu awe ndani yako, na Mungu ili aingie ndani yako inategemeana wingi wa neno la Mungu ulivyo ndani yako. Haleluya! Si kama kuna mtu ananielewa. Inategemeana wingi wa neno la Mungu, vile ulivyo na muda wa kujitoa kuja kwenye mafundisho kanisani, kuja kulisoma neno la Mungu. Unaona, ukiwa msomaji mzuri la Mungu, neno litakwambia omba, wala utahitaji uambie funga na omba. Utahitaji mchungaji akutangazie, sawa, ijapo mchungaji wako amekutangazia, lakini kuna wakati utasoma neno litakwambia natakiwa uombe, uwe na maombi binafsi ya kwako pia. Neno litakwambia natakiwa utoe. Hautakuwa mchungaji atakuwa, sio lazima mchungaji wako akwambie leta zaka, leta fungu la kumi. Wewe kama una neno la Mungu ndani yako utasema huyu mchungaji nitapela, pengine nataka hela zako. No, ukilisoma neno, neno litakuelekeza uishi vipi duniani hapa. Amen.